Na kwa sasa tuelekee bungeni jijini Dodoma ambako serikali imesema iko mbioni kusaka namna ya kupunguza wingi wa vitambulisho kwa mtu mmoja ili kuwa na kimoja kitakachotumika katika masuala yote kinapohitajika. Hayo yameelezwa mapema leo na naibu waziri wa Muungano na Mazingira kwa niaba ya waziri wa mambo ya ndani ya nchi baada ya mbunge wa viti maalum Esther Matiko kuhoji ni lini serikali itakamilisha utoaji vitambulisho vya taifa sambamba na kutumika kwa kitambulisho kimoja chenye taarifa zote za Mtanzania.
Serikali haijachukua muda mrefu sana kuweza kutoa vitambulisho kwa watu, na kama imechukua basi tulikuwa tuna changamoto, na changamoto ya kwanza ilikuwa ni kwamba tulikuwa tuna upungufu wa mashine za kisasa ambazo zilikuwa zinatotoa vitambulisho kwa spidi kubwa. Lakini niwaambie wananchi na Watanzania kwamba sasa tumeshapata mashine bora za kisasa na tunakwenda kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanapata vitambulisho ili waweze kupata huduma, na kwa sababu tunatambua sasa hivi kila kitu ni kitambulisho. Lakini chengine, Mheshimiwa Naibu Spika, hii ni changamoto. Nataka niwaombe Watanzania wote, Watanzania kamilisheni taratibu ili tuweze kupata vitambulisho. Kuna watu wanashindwa kutoa baadhi ya patikula muhimu za kutengenezewa vitambulisho, inakuwa ngumu kwetu kuweza kuwakamilishia. Lakini chengine Mheshimiwa, tumeona haja ya kuona kwamba kitambulisho tuna vingi, tuone namna ya kuviunganisha vitambulisho vikawa kimoja. Maanake hicho hicho ukawa una uwezo wa kutumia benki, hicho hicho ukawa unaweza kutumia labda pengine kwa pasipoti, lakini hicho hicho ukawa unatumia kama NIDA au kitambulisho chengine. Tumo mbioni kuona namna ambavyo serikali inapunguza changamoto hiyo. Hadi kufikia tarehe 31 Julai 2023, jumla ya Watanzania 11,242,736 wamepewa vitambulisho sawa na asilimia 55 ya lengo la kuwapatia wananchi 20,264,910 wanaostahili kupewa. Mpango wa serikali ni kuwagawia vitambulisho wa Tanzania waliobakia ifikapo Machi 2024.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.